Mwanaume wa Kiislamu anaweza kukaa siku 30 bila kushiriki tendo?
Kukaa siku 30 bila kushiriki tendo,
Bila kushiriki tendo, yes.
mwanaume wa Kiislamu au mwanaume kwa ujumla?
Wa Kiislamu, mwezi mtukufu, mtu hataki kuoa na anataka kufunga, anaweza kuzifuatisha zile siku 30?
Swali la kizushi.
Sana. Lakini lina mantiki kwa sababu jana tulifanya topic hapa tukadiscuss kwamba mwanaume hawezi kukaa 30 days bila kushiriki tendo. Mi naamini anaweza, kwa sababu kuna watu wamelazwa Muhimbili hapo National Hospital na wamekaa zaidi ya siku 30 bila kushiriki lile tendo.
Sasa swali hilo linategemea na imani ya mtu, kwa sababu wapo watu mathalan wale vijana wa tablighi, kama ushawahi kuwaona, anatoka kwenda kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu siku 40, wengine mpaka miezi 4, mke kamwacha nyumbani na hashiriki tendo.
Je, kwenye mambo haya ya kufunga funga? Okay. Kwa hiyo inawezekana mwanaume wa Kiislamu kukaa siku 30 bila kushiriki tendo.
Inategemea sasa na imani ya mtu. Mwenye imani dhaifu siku 30 nyingi, siku 2 nyingi kwa mwenye imani dhaifu, tena hasa kwa jiji hili la Dar es Salaam na hawa dada zetu wanavyojua kuvaa, siku 2 nyingi. Lakini kwa mwenye imani atakayekandamiza nafsi, hata miezi 4 kama vijana wa tablighi anaweza akaenda.
Okay. Kwa hiyo inabidi waizuie saa tamaa
Kila kitu kinaanzia hapa katika imani ya mtu.
moyoni. Huwa unafanya charities kwenye mwezi mtukufu, mwaka huu vipi?
Mwaka huu taratibu tu tunafanya na tumeshazindua rasmi Jumapili hii iliyopita, ambayo ni michango kwa ajili ya watoto yatima. Baadhi ya watu wameshaanza kuleta, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tunachochangisha sana sana ni nguo kwa ajili ya sikukuu. Nguo kwa ajili ya sikukuu. Tulikuwa tunachangishaga na futari, lakini kutokana na hamasa tumeona watu wengi huwa wanapeleka futari. Kwa hiyo watoto hawakosagi futari za kufuturu, lakini hapa kwenye nguo kuna kuwaga na changamoto kutokana na ugharama wake. Watoto kuwa ni wengi na nguo kipindi cha sikukuu kuwa gharama kubwa.
Nyingi, bei juu.
Kwa hiyo tunaendeshaga hiyo michango, na niwaombe na kuwaasa Waislamu hata na wale wasiokuwa Waislamu, masikini kwa matajiri, tushikane mkono katika hili, tushikamane ili kuweza kuwastiri watoto wetu hawa. Mwaka jana alhamdulillah tulifanikisha na walifarijika sana. Nakumbuka baada ya kuwapatia yale mavazi, wiki kama 2 baadaye nilienda tena kuwatembelea kituoni kujua hali zao zinaendeleaje.
Okay.
Huwa na kawaida hiyo, na walivyoniona walinikimbilia
Okay.
kwa shangwe na vigelegele, wakashukuru sana sana sana.
Lavidavi.